Bana, kutoka Lushoto mpaka Dar es Salaam.
Bila kuchoka.
Umekuja kushuhudia mnyama akifuzu.
Bwana anasema mguu wa shingo mguu wa roho. Hii ndio show zetu.
Ngua
Mguu wa shingo mguu wa roho.
una maana gani hapo?
Yaani kwamba yani hiyo haina kucheka. Unaona kocha mwenyewe yule mikausho mikali. Sasa amekuja kuungana si makamanda kwamba na soka la bila kuchoka. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimenifanya niko hapa na sio leo tu naniona hapa.
Naam.
Nimekuja tangu tarehe 20 Lushoto kwa sababu ya Simba, na nimekuja nimetimiza mambo kama matano hivi muhimu.
Kutoka wapi? Kwa sababu ya Simba.
Nimetoa damu safi na salama, nimeenda kwa wenye uhitaji, nimenunua tiketi ya kuingia uwanjani, alafu nimeenda kuhamasisha wenzangu wanunue tiketi, alafu kuna baadhi ya watu nimewawezesha na wenyewe wanunue jezi ya kuskani. Kwa hiyo nimefanya mambo matano muhimu kwa ajili ya timu yangu.
Mna hakika mnafuzu lakini?
Ni sio uhakika wa kufuzu. Swala la Simba kufuzu hizi hatua ni kama kutoa mguu nje kuingiza sebleni.
Usiwadharau Nsingizini bwana.
Sijawadharau na ndio maana niko hapa. Ningekuwa nimewadharau ningebaki Lushoto, niseme jambo limeisha. Lakini sijawadharau, nimekuja hapa nikihesabu kwamba dakika 15 tumecheza kule, dakika 45 tumecheza kule, 45 tunamaliza Kisahani Lupaso. Lakini kama ningekuwa nimewadharau basi nisingekuja. Lakini kutoka kule mimi kuja hapa, manake dhamira imepanda, msuli umefungwa mkanda.
Wenzenu jana full house uliona ile.
Sasa wewe kaa mbali mwanangu nafungulia dogi. Woo, woo. Kaa mbali mwanangu nafungulia dogi. Woo, woo. Ndo ile.
Hebu imba tena.
Kaa mbali mwanangu nafungulia dogi. Woo, woo. Kaa mbali mwanangu nafungulia dogi. Woo, woo. Ile ndo fungulia dogi.
Lakini full house bwana.
Sasa huwezi ukaita full house wakati kiingilio macho yako na miguu. Lakini sisi hapa kama unavyoona kiingilio shilingi 20,000, shilingi 30,000 na kuendelea. Lakini hapa mimi naongelea cha kwangu mimi, cha kwangu tiketi yangu hii hapa bwana. Mimi mambo kwa ushahidi bwana. Tiketi yangu ya shilingi 20,000.
Ushanunua, ushamaliza hiyo.
Kama ina uongo utaniambia bwana, hapa jamaa umelipua. Lakini mimi nishamaliza kesi yangu. Hii message nataka iniumbue tena.
Lakini umemwona mtani amefuzu bwana.
Mtani amefuzu. Najua juzi nilitoka kuongea na watu kwamba kila mtu atafuzu kwenye mashindano. Lakini kila mtu ana design yake ya kunini? Ya kufuzu. Yaani ili mradi tu ufuzu, lakini kila mtu ana style yake ya kufuzu. Sasa yeye kafuzu, sikatai kwa sababu hata usemeji sasa hivi ni kwamba tayari kapita. Lakini hizo style walizotumia kufuzu wanazijua wao wenyewe.
Staili gani tena?
Yaani wanazijua wao wenyewe, mimi sijui. Yaani wanajua wao wenyewe. Ila wamefuzu na mimi nimeona wamefuzu, lakini wanajua wenyewe wamefanyaje mpaka wamefika walipo. Unajua kuna muda unaweza ukamuona kobe juu ya mti. Unaweza ukajua tu kabla huyu kobe kapandishwa pale. Kobe hawezi kupanda juu ya mti.
Kuna watu bwana wamelalamika bure bure bure, lakini jana wameonekana.
Na pia yani jana ndo walijitahidi kuzima ule msemo unaosema wao ni kama kibatari kinazungukia umuhumu. Kikitoa yani kibatari kikizungushia ndani kinamulika fresh, kitoe nje tu kwenye upepo. Sasa jana kibatari kimeokolewa, yani kutolewa nje kwenye upepo.
Kimeokolewa na nini?
Kimeokolewa.
Mbona kama una mashaka na Young Africans kufuzu jana?
Sina mashaka nao. Unajua mpira wa miguu bwana ni kama kitambi, yani ukifichi yani. Yani hata ufiche vipi kitambi huwezi ukaficha kitambi.
Kinaonekana.
Kinaonekana. Sasa mwenye macho haambiwi tizama, hata mwandishi wa habari umeona mwenyewe. Sawa wamefuzu sawa. Kuna kufuzu na kufanya vizuri, ila kuna kufuzu kwa muda. Sasa hatuwezi kusema hivyo vitu vyao, wanajua wao wenyewe wamepitaje njia zao. Sisi tunaongelea zaidi Simba yetu bwana.
Bana, katika mchezo wa leo nini natamani kukiona kutoka kwa Pantev?
Kwanza mikausho iendelee. Unajua alishinda goli 3 kule mpaka leo nasikia mwamba hajala yani.
Kabisa.
Sasa ile mitatu mihereni ile mimi naitaga ni pira mazagazaga. Yaani ili usipate shida mitatu sijui mihereni ni pira mazagazaga. Sasa ile mitatu ilivyochorwa mingi, yani anataka mambo yawe mengi uwanjani. Ndio maana ukuta timu hata inashinda yeye anataka mchaka mchaka tu. Kwa hiyo kama timu inashinda goli 3 kocha anakuambia tumeshinda lakini sijaridhika. Huyo ni mwalimu. Sio mwalimu anashinda goli moja, anaingiza mabeki mnakuwa mmeshikilia roho mkononi. Kwa hiyo kwangu mimi ndio ile Simba bila kuchoka ambayo ndo slogan yangu mimi. Kama natoka Lushoto naifuata Simba Mwanza, naifuata Simba Kigoma, naifuata Simba na Zambia, naifuata Simba Uganda wapi huko. Naifuata Simba dakika 90. Zote hizo dakika 90 unazifuata. Kwa hiyo ukipata kocha kama Pantev sasa unasema yeye nimepata mtu wa bila kuchoka kama mimi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Simba inaenda. Huu ni mwanzo tu. Huu ni mwanzo tu. Yaani hii wanasema nini, kuna ule DJ wa Kenya yule anakuambia ni introduction. Yaani picha kamili bado yani.
Picha kamili bwana.
Yaani sinema kamili bado, na ndio mwanzo tu. Kwa hiyo niwaambie tu watu, Na hatuwatishi yani, ni kwa mipango yetu sisi ambayo tumejipangia Simba kwamba tunaenda mbele, haturudi nyuma tena.
Nasikia mifumo iko kwenye matatu bwana.
Yaani hiyo mikono ile mwenyewe akiangalia tu hivi anakumbuka, hapa Shomari Kapombe hajafanya hivi. Hapa hajafanya hivi. Umeona ujio wake tu. Kapombe tayari kaingia kwenye 10 bora bwana. Ujio wa kocha tu.
Kuwania tuzo ya mchezaji bora barani.
Kuna nini sasa? Yaani huo ni mwanzo huo. Wewe unategemea nini? Na uzuri wachezaji wote walioko Simba sasa hivi wanakuambia nje ntiti, ndani ntiti. Sasa wewe utakuwa umeelewa mwenyewe. Angalia hata sabu iliyofanywa kule nani Eswatini kule. Sabu imefanywa lakini waloingia sasa. Yaani kama wanajeshi fulani walikuwa wanasoma mbinu alafu wakaingia kwenda kuvuruga zaidi. Kwa hiyo mimi nasema hivi, hii Simba sasa inatuvutia. Tumepita kwenye vipindi vigumu tukawa mashabiki bora wa kafu, lakini sasa hivi sasa tunavuna yale matunda yetu, kwa sababu mimi kama shabiki sina kitu nakihitaji kwenye Simba. Sijui Simba inipe hela, inipe nini. Mimi nahitaji furaha. Hasa furaha kama nilikuwa najilazimisha nayo kipindi ambacho tunapitia vipindi vigumu vya mpira, na sasa hivi sasa inaonekana furaha sasa inaenda kutulipa. Ndio utaniona mimi sasa unaponiona nang'aa mijezi kama inayo mitatu. Na leo nimevaa mjezi wa mtoko kwa sababu hii mechi ni kama Simba Day Part 2 hii. Tunavaga jezi za nyumbani tunavaa nyekundu. Lakini leo nimevaa hii hapa.
Anakwambia ni Simba Day ya Pantev leo.
Simba Day hapa Ntevu. Na hatuwadharau Nsingizini Hotspurs kwa sababu ni timu ambayo kwenye ligi yao wamecheza mechi 26, ligi ambayo wamekuwa mabingwa. Wamefunga goli 44. Sawa, wamefungwa goli 14, wameondoka na faida ya goli ngapi? Goli 30. Kwa hiyo ni timu ambayo inafunga lakini inafungwa kwa ugumu sana. Lakini inaenda kutoboka goli 3 kwao. Sasa wanaweza wakaja na kitu ambacho wakatusurprise kwa sababu ile timu historia yake ni kama wana academy fulani hivi ambao wanatoa wachezaji wanapeleka sehemu nyingine kama unavyoona Seki Mimosa na timu nyingine kama Celta Vigo au Barcelona. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba wamekutana tu na Simba bora. Na kama hii ni Simba bora ambayo imetandika kwao 3 tena kwenye baridi, huku kwenye joto, hapa ndo machinjio ya Vingunguti. Mimi naamini wale jamaa hawatoki.
Wale jamaa?
Hawatoki kwa sababu machinjio ya mifugo hapa si yako Vingunguti. Hapa ndo machinjio ya timu ambazo zinakuja kucheza na Simba.
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Hapa hatoki mtu, na hii slogan hatoki mtu kwa Mkapa ndio ka upepo kake kanasaidia saidia wengine, yani wanatoka wanapiga watu kabali kwa njia za nini nini, wanapenya, lakini mnyama mwenyewe ndo huwa anamwaga matokeo magumu hapa.
Mnyama ndo mwanzilishi.
Yani kwa historia karibu, kuna mechi ya Nkana Red Devil, kuna mechi ya Red Arrow, kuna mechi ya Platinum, kuna mechi ya Vita Club, kuna mechi ya Al Masry, kuna mechi ya Sfaxien, kuna mechi ya Ahli Tripoli. Hizo ni mechi zote zilikuwa za moto. Na Simba alivuka hapa tena dakika zile ambazo wanasema hata kuku hamezi punje. Sembuse game hii ambayo tunaongoza goli 3. Baba, hata kama mpira unadunda bwana, sio kwenye maji. Mpira udundi kwenye maji.
Nyimbo moja bwana, maliza na hiyo.
Oyo oyo oyo.
Oyo oyo oyo.
Oyo oyo oyo. Kama tuondoki vile.
Kama tuondoki vile.
Kama tuondoki vile. Kama tuondoki vile. Mwendo wetu mdogo mdogo. Mwendo wetu mdogo mdogo. Mwendo wetu mdogo mdogo. Kama tuwafungi vile.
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 Mwendo wetu mdogo mdogo.
Mwendo wetu mdogo mdogo.
Mwendo wetu mdogo mdogo.
Mwendo wetu mdogo mdogo.
Kama tuwaoni vile.
Kama tuwaoni vile.
Kama tuwaoni vile.
Kama tuwaoni vile.
Mwendo wetu mdogo mdogo.
Mwendo wetu mdogo mdogo.
Oyo oyo oyo.
Oyo oyo oyo.
Oyo oyo oyo.
Oyo oyo oyo.
Oyo oyo oyo. Oyo oyo. Hawaamini, hawaamini, hawaamini macho yao, hawaamini, hawaamini.
Hawaamini macho yao.
Hawaamini, hawaamini.
Hawaamini macho yao.
Hawaamini, hawaamini.
Hawaamini macho yao.
Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Oyo oyo.
Oyo oyo oyo.
Nasikia kelele huko wanalia.
Nasikia kelele huko wanalia.
Nasikia kelele huko wanalia.
Nasikia kelele huko wanalia.
Oh, kwani vipi jamaa?
Mnyama anafanya yake.
Oh, kwani vipi jamaa?
Mnyama anafanya yake.
Oh, kwani vipi jamaa?
Mnyama anafanya yake.
Nasikia kelele huko wanalia.
Nasikia